Karibu ndugu mtazamaji wangu wa YouTube chaneli yako pendwa kabisa ya Falic TV. Basi ndugu mtazamaji wangu, chini ya video hii kuna neno jekundu linasomeka subscribe, lina rangi nyekundu. Ukigusa neno hilo ndugu mtazamaji wangu utakuwa umeweza kusubscribe. Lakini pia kulia mwa neno hilo kuna alama ya kengele. Ukigusa alama hiyo utakuwa umeweza kuturn on notification kwa ajili ya kupata habari zetu mbalimbali ambazo tunakuwa tumekuwekea. Basi ndugu mtazamaji wangu, katika video hii utaweza kusikia maneno ya mheshimiwa ambaye kidogo aliweza kujiuzuru akaachia ngazi na kuhama Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, ambapo unamweza kumuona katika habari picha hapa. Huyu ni Mheshimiwa Dr. Wilbrod Slaa. Lakini pia ndugu mtazamaji wangu, Mheshimiwa Dr. Wilbrod Slaa ameweza kurejea nchini ambapo ni baada ya agizo la Mheshimiwa Rais kwamba mabalozi sasa wako nchini Tanzania, na hivyo wamekuwa wakipitia maeneo mbalimbali, ambapo maeneo hayo walioweza kuyapitia siku ya jana ni kwamba miradi ya maendeleo ya kitaifa ambapo taifa limeweza kuwekeza, basi wamepita kukagua miradi hiyo yote na wanaendelea kufanya hivyo kwa nchi nzima. Basi Mheshimiwa Wilbrod Slaa ambaye aliwahi kuwa katibu mkuu wa chama cha CHADEMA na ambapo akaja kujiuzulu kwa akaachia ngazi wadhifa wake na kukihama chama cha CHADEMA, basi ameweza kusema kwamba Watanzania wanaoikosoa serikali mitandaoni, yani kwamba Dr. Wilbrod Slaa ambaye kwa sasa ni balozi wa Tanzania nchini Sweden ameweza kuikemea tabia ya kubeza miradi inayotekelezwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ameweza kusema kuwa kutumia mitandao ya kijamii kuikosoa serikali kunawapa kazi kubwa sana mabalozi kuitetea nchi katika mataifa wanayowakilisha nchi ya Tanzania. Basi akaweza kufafanua tu kwamba kuwa vitendo hivyo vinawakatisha tamaa wahisani wanaotaka kuisaidia nchi ya Tanzania. Basi ndugu mtazamaji wangu, kama unavyoweza kukumbuka, mheshimiwa mwanasheria mkuu wa CHADEMA Bwana Tundu Antipas Lissu ambaye ni mwanasheria, baada ya kuanza kupata nafuu huko nchi za magharibi, aliweza kupata wasaha wa kutembea nchi mbalimbali na kuzungumza na baadhi ya vyombo vya habari. Basi Mheshimiwa Dr. Wilbrod Slaa ambaye ni balozi wa Tanzania ameweza kukemea kitendo hicho. Pia ameweza kukemea kitendo ambacho Mange Kimambi anakifanya mtandaoni kuikosoa serikali, ambapo ameweza kusema kwamba kimezuia wahisani kutoa misaada katika nchi yetu pendwa kabisa iliyobarikiwa na Mungu, nchi ya Tanzania. Basi akaendelea kusema kwamba kuna kauli ilitolewa na kiongozi ambaye hakumtaja, alikataa kumtaja. Anakuambia kwamba kauli hiyo ilisababisha watalii takriban 100 kutoka nchi ya Sweden ambako anaiwakilisha yeye Tanzania, ambako anaiwakilisha Tanzania yeye huko akiwa kama balozi. Basi watalii hao 100 kutoka Sweden waliahirisha safari yao ya kuja katika nchi ya Tanzania. Kisa basi ni viongozi hawa wa upinzani, baadhi ya maneno yao yanakuwa makali mno na hivyo kutishia watalii wanaokuwa wanatamani kufika nchi ya Tanzania. Basi ndugu mtazamaji wangu, habari picha nyingine kama unavyoweza kuiona hapa, unamuona Mheshimiwa Joseph Mbilinyi aka Mheshimiwa Sugu. Basi huyu ni mbunge wa jimbo la Mbeya mjini, kama unavyoweza kumuona hapa akiwa ameweza kuambatana na mke wake kipenzi kabisa katika ofisi za paroko msaidizi hapo jijini Mbeya. Basi tu ndugu mtazamaji wangu, ikumbuke kwamba Mheshimiwa Sugu aliwahi kuwa na mahusiano na dada Faiza. Na dada Faiza ameweza kusema kwamba imebidi aipeleke safari yake mbele ya kurudi Tanzania baada ya kujua baba Sasha anaoa tarehe 31 mwezi wa 8. Endeleeni tu kutoa oda mpaka harusi ipite, ndiyo nitarudi wateja wangu, nibebe mzigo yangu Ni ngumu kuwepo wakati wa tukio, maana Baba Sasha ni mwanaume ninayempenda kushinda mwanaume wowote duniani. Baba mtoto, sikutakii heri ya kikushinda, rudi mie najua huna furaha, ila maisha lazima yaendelee. Moyo wangu unaamini unanipenda kama ninavyoweza kukupenda. Basi ndugu mtazamaji wangu, Mheshimiwa Joseph Mbilinyi tarehe 31 mwisho wa mwezi huu wa 8 ataweza kufunga ndoa yake katika kanisa la Roman Catholic. Basi ndugu mtazamaji wangu, usisahau kuacha ujumbe mfupi wa maandishi chini ya video hii, lakini pia usisahau kulike na kushare. Asante.